Safari ya dakika masaa imenifikisha hapa ambapo leo pia nimekuja na hapa ni maskani ama nyumbani kwa Mzee Abdul Juma. Wengi tulimfahamu kama baba wa Diamond, lakini baadaye akaja kufahamika kuwa ni baba mlezi wa Diamond Platnumz. Achana na hizo story. Sikiza, leo Mzee Abdul, mbali na mengi ambayo umewahi kuyasikia ama kuja hapa kuweza kupiga naye story, hii ya leo ni kubwa kuliko, maana tumeshuhudia wasanii wanatambulishwa. Chidi kutoka Konde Gang ametambulishwa, lakini pia Mac Voice kutoka Next Level Music. Lakini leo Mzee Abdul anauma waya ananiambia nina kijana. Ni nani? Tushie kumsikia kwenye industry ama ni vipi? Let's check it out. Tuko hapo kwa Mzee Abdul, mimi naitwa Kide the Best. Njoo tukupigie story hapa na Mzee Abdul bana, tupige naye story. Mzee wangu kwema?
Safi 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 safi, vipi kama kawaida?
Eh bana, fresh, tabasamu kama lote.
Yes, naam gichize.
Yeah? Eti na yani ni msosi au?
Nimemiss. Halo vipi MK?
Hatari.
Hatari moto vipi ndugu zangu?
Eh bana, fresh, naona uzima upo, afya ya kutosha mzee wangu, shwari, lakini tunaishi au sio?
Kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru kutwa na roho zake na kumshukuru na pumzi zake za bure.
Yeah.
Kikubwa ibada, kumthamini Mwenyezi Mungu. Hatujui lini na wakati tutafofika, biashara ya maisha. Tuko pamoja, karibu sana.
Asante sana. Nimefurahishwa sana na taarifa zako na kuendelea kuwa mdau wa muziki. Yani safari inaendelea na kila kitu kinaenda poa pia, au sio? Na nimefurahishwa na leo ambalo umeweza kutuitia hapa. Lakini before tujaenda huko pia, e bana, mtoto wetu bana wa Kariakoo unajua ametangaza leo anatoa album. Umeona hiyo lakini?
Hiyo mia kwa mia.
Yeah?
Mia kwa mia nimesikia, mia kwa mia.
Hiyo umeiona?
Nimefurahi, unajua ni maendeleo, kila kitu na maendeleo.
Sawa sawa.
Na kama mtu anakuwa na maendeleo anakuwa yani vitu vya kawaida ni maendeleo. Nashukuru tuko pamoja kwenye kimaisha.
Sasa Only One King bana inaitwa hivyo eh. Sasa ningependa kufahamu pia uliwahi kuonekana ukiimba ngoma ya Alikiba, umeona eh? Na ukimsupport na kutoa maneno mazuri sana kumhusu Alikiba. Umeona kipindi kile japo kilizua migogoro mingi, ikazua maneno mengi, labda mzee naye kaamua kusupport huku na vitu kaa hizo, lakini ningependa kufahamu pia yale mahaba ya dhati ulionayo kwa Alikiba pia ile excitement ambayo unayo kuelekea albamu yake ikoje?
Unajua kwanza kabla yote, mzazi ukiwa mzazi huwezi kumchukia mtoto atakiwa kiwete. Huwezi kumchukia mtoto kwa sababu ana utindu wa ubongo. Huwezi kumchukia mtoto kwa sababu sio wako. Mtoto wako mfunze kama mwanao anavyokuwa, kama elekea achana naye. Alikiba ni mwanangu, nilikuwa naye rafiki yangu, nikasema swiba yangu. Mimi nilikuwa mtaa Pemba juu, alikuwa chini bondeni, kajitahidi na maisha yake. Vitu anavyofanya support, lazima nimpe support. Sasa kama na wachezaji wa mpira, ukimwona mtu anafanya kitu na bidii yake, basi unampa support kitu kinacho anachokifanya, lazima umwambie fanya big up. Ya.
Hivi kipindi kile ulikuwa unaimba ngoma gani ile kipindi umerekodi ile video na vitu kaa hizo, ilikuwa ngoma gani ile?
Aya ni maofisa shangana. A long time.
Nilikuwa nataka ile Alikiba ile ambayo jirekodi ile unaifanya. Ilikuwa ngoma gani? Nishasahau kidogo. Ile ambayo ulipiga video kidogo umejirekodi na nini, si kwa ngoma gani ile?
Ile Alikiba ni mambo ya jitahidi nini? Ngoma kawaida tu ambayo nilikuwa inaanza lakini sijaipata vizuri.
Oh yeah. Sawa sawa bana, kuelekea hiyo tarehe kama sikosei, watanisahihisha kama nitakosea. Nimeona pale katika posti yake tarehe 7 mwezi wa 10. What if ikatokea Mzee Abdul akapewa kadi ahudhurie uzinduzi? Hatujui itafanyika wapi, lakini ikitokea umepewa kadi, uko tayari kuhudhuria
Kwenye mkutano na
uzinduzi wa album ya Alikiba?
mimi kama nimezungumza mimi baba, unajua kuna mwingine anaweza asikusamini, lakini mwingine anaweza akakusamini, na mwingine anaweza akawa yupo, lakini na mtu mwingine anaweza akazaliwa hajawahi kumuona babake. Na mwingine hajawahi kumuona mamake, lakini kalelewa na kanisa au msikiti, akatafuta wazazi akawapata. Sasa kama atasikia mtu anayekusamini itakuwa vigumu sana kumkana. Ni mwanangu anikubali kwa roho moja, lazima niuze. Kwa kitu gani? Matembezi kutembea tu kuchukua usafiri. Lazima nifike nimpe support sana, kuzikana kwa pamoja, upendo na urafiki, kama unaenda mpirani tu. Ni vitu vya kawaida, ni maisha ya kawaida ndio ilivyo kupeana support. Naenda kwa muda wote, wakati wote bila matatizo.
Mzee Abdul yuko tayari kuhudhuria uzinduzi wa album ya Alikiba?
Mia kwa mia haina matatizo.
Imeisha hivyo.
Yeah.
Sawa bana, taarifa yako imekuwa nzito Mzee Abdul. Unajua mji sasa hivi umesimama vijana wanatambulishwa wapya wapya. Nikasema kama hii confidence anaitoa wapi mzee wangu? Umeona eh? Hii confidence unaitoa wapi? Tumeangalia Chidi aliyekuwa kwa Alikiba aliyehamia Konde Gang ametambulishwa na ngoma yake imetoka rasmi. Nimekasahau kajina, nika ngoma fulani hivi kanataka kuwa kama kaasili asili lakini kali. Sasa kuna kijana wa Rayvanny pia, umeshamsikia naye Mac Voice.
Nimesikia inazungumziwa. Yeah. Unajua watu sasa hivi hawataki mchezo.
Na watu washajua kama muziki una faida, muziki unafanyisha mtu afanye kimaisha kwenye maendeleo. Kuna sana kama zamani mpira, watu kwa zamani mpira wanacheza kimoyo, sio kama muziki. Yaani mtu anacheza kimoyo lakini alikuwa hapati hela nyingi. Lakini sasa hivi mpira mtu akicheza anajua kabisa wakati watu wanachukua watu wa nje nini, watu wanathamini kitu, akijua kitu gani, kwa hiyo kina maendeleo fulani. Mimi na imani muziki sasa hivi watu washajua kuna faida fulani na mtu kaanza ukapata faida. Na kitu chochote chenye faida lazima kifuatilie. Ingekuwa kina faida mimi na imani usingekifuatilia. Kwa hiyo mtu anataka kutoka, angalau utoke, hata kama utakufa utaviacha, lakini watu watajua kitu gani unachokifanya, alikuwa anahangaika na nini na pilika gani unazokifanya. Kwa hiyo naona muziki umeingia kwenye usanii na umepata supporter sana kwa mama. Kawapa supporter ilikuwa tangu mzee, mama naye kauendeleza, na serikali yetu imeipa kipaumbele mambo ya muziki. Mimi na imani watoto wadogo ambao kina mama watoto wao wanataka kufanya vitu kama hivyo, waachili tujue mapambano vipi. Kama mfano wa Simba na Yanga, Coast Union au Azam, kibiashara. Yani tufanye kitu na muziki nao, yani tufanye speed ya watu waachiane. Usimuombe mtu kwamba utakuwa muona au vipi. Mtu akiwa muona anakuwa muona. Kama anapokuwa sio sio. Mimi na imani kama kuna mtandao mtu kimwona na maendeleo fulani basi muombe Mungu, omba dua aendelee tu.
So hii inaweza ikawa ni sababu ambayo imemsukuma pia Mzee Abdul kusema yes, naanza kumanage ama kusimamia wasanii. Sasa tunaona sijui ni nani yani, niko excited, natamani kufahamu ni nani huyo ambaye anaenda kutambulishwa. Na je, ni rasmi sasa hivi Mzee Abdul ndo meneja au inakuwaje? Umetuchanganya kidogo.
Amna mimi kama tangu mwanzo muda mrefu wakati mwingi tu nishazungumza sana, watoto wananitambua kwamba nimezungumza, mtoto anataka support kwangu tambua. Mimi mwenyewe na studio changu angalau kadogo kinaweza ikawa kubwa. Hivi mimi na wanangu ambao kama nisema muda mwingi wako wenyewe wako nje, kina J Boy, wa Tigers, Mastega wametoka hapa, wametoka ujuzi kutoka hapa nini, wamerudi, wanawezekana kawa hapo. Sasa vitu ambavyo vitu vya kawaida. Sasa kwa hiyo wakati wamekuja mtu akiwa nje, watu wengi inakuwa sio mtu kumtambua kiurahisi. Na mimi kama kuna wengi tu, mimi kama mnavyofahamu, wengi niliwapa support. Walikuwa kina Kidoti, kina Chada Boy, kina Sungura, kina Mbaruti, kuna Man Rasta, kuna Gumbo, kuna Seko. Wanangu wote walikuwa katika mtambo wangu na wengi wanaendelea sasa hivi vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani by JB Tiger kutokana alikuwa nje kidogo, lakini tunaenda kwa mawasiliano, nilikuwa sina haja ya kumzungumzia sana. Lakini na imani kwa sababu kazuka hapo na mambo yake makubwa. Sitaongea sana tu, ila tu ni mwanangu, nilikuwa naye katika pamoja, akiwa kule tunawasiliana, tunafanya kazi pamoja. Ni vitu vya kawaida. Sasa sio kama zamani, mtu kafa uchukue barua ukaitupe Bagamoyo. Tupa tu kwa nani? Kuna mtu ataiokota. Sasa hivi kifa sasa hivi unazikwa mchana.
Sasa mambo
Mambo yamebadilika, yamekuwa mtandao mle.
sasa hapo hapo nimesikia mambo tena ya kutoka nje. So huyu ametoka nje, msanii wako ambaye atambulishwa leo ametokea nje.
Huyo ametukia nje, mimi siwezi ngawa nyima uondo kwa kuongelea. Taongea sana, watasema bila kuongea, ni Mtanzania, mtu hapa OJP mwenyewe yani Tiger. Watu kuna wewe.
Unatutisha bana, unatutisha.
Unajua hamna mnyama mbaya kama chui.
Simba mbaya wewe, Simba mbaya mzee.
Chui akikutoboa macho kaua wewe.
Tiger.
Tiger. Tamuona mtoto alotulia anajitambua.
Haya, hapo hapo. Tumuone kwanza au niende kwenye swali langu la msingi? Maana na shauku moja ya kujua kitu alafu au tumuone kwanza au?
Wewe utamuona sio na pressure naye.
Okay.
Kwa sababu mimi sio mtu wa kuongea.
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Unazidi kupandisha shauku yangu. Subiri. Kitu kimoja cha msingi Mzee Abdul.
Tiger.
Wewe unajiamini nini kumtambulisha msanii wako ili hali wameshatambulishwa wasanii ambao wanasimamiwa na brand kubwa? Rayvanny anatambulisha wake, Harmonize anamtambulisha wake. Then wewe unamleta J-Boy, eh?
Yeah, boy Tiger.
Unamleta kwa nini unamleta kipindi ambacho unahisi kwamba ushindani ni mkubwa?
Hamna ushindani mkubwa, ushindani wa kawaida hata kwenye ligi ujue sio Simba, Yanga au Azam. Kuna biashara na wanafanya vizuri, kuna Coast wanafanya vizuri. Huyu naye yuko kwenye ligi huyu.
Subiri sasa, hapo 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 tunamleta timu gani? Kama ingekuwa ligi kuu, J-Boy huyu ni timu gani kwenye ligi kuu?
Tungemweka Coast Union.
Coast Union.
Wapinzani wakubwa.
Sio pale amepita Alikiba pale ujue.
Haina matatizo, ndio maana nakwambia hapo ujue.
Alikipiga pale. Timu makini.
Inajulikana vitu vya kawaida. Unajua nini? Unaweza ukawa kama ndevu basi au kubwa basi angepewa ng'ombe. Lakini kanyima akapewa mbuzi. Ng'ombe mkubwa lakini ndevu hana na mapembe, lakini mbuzi ana ndevu kimogopo unaweza kumheshimia. Ni vitu vya kawaida, akili ya mtu, kazi ya mtu anavyofanya. Kila mtu anapewa mtu. Unaweza ukawa mtu jina kubwa lakini kawa baadaye unaboronga.
Ina imani J Boys ya Tiger. Sio anaenda, yani anatisha, yuko okay, anajitambua, anajielewa. Na imani nisiongee sana nikatoa utamu.
Yeah.
Nitamsikia mwenyewe anaongea nini, kitu gani anachoongea, nitampa support mpaka mwisho, tuko naye pamoja muda tu. Na ataongea ni yupi atampenda katika hapa kwa naye supporter. Ya unaye kila kitu, yani mimi mwenyewe nimemkubali, mimi mwenyewe nimemkubali.
Sawa bana, najua shauku yangu ni kama shauku ya mtazamaji ambaye tutazama right now, na natamani pia kumuona huyu msanii ambaye anatambulishwa katikati ya utambulisho wa miamba pia ambao ametambulisha watu wao. Mzee Abduli naye si mmoja. Sema imekuwaje tena? Au nenda ukabidhiwa jina mimi eh? Nakuwa Kide Abdul.
Amna nyota nyota. Nyota nyota, kama nyota uamini basi futa Abduli afu andika nyau uangalie itapokuwa.
Inapotea.
Wewe utajuta.
Hatari sana. Haina noma. Hilo dongo lako staki. Hayajaleta yule.
Okay, tuko pamoja, tuko pamoja.
Wafuta weke nyao.
Wewe.
Bana, mimi najua hamu kama ya kwako ndo ambavyo iko hamu yangu kumfahamu msanii wa Mzee Abdul Juma ambaye leo bana hajatuita kwa mambo yetu ya nini na nini, hapana. Leo tumeitwa kutambulisha msanii wake na ndio hapa naambiwa huyu hapa
Too much hey, hey.
Inatumika lugha gani hapa? Nataka nijue hapa.
Kawaida stega wangu mwanae J Boy J Boy J Boy Tiger.
Niko na mzee. Ya
Sasa mawasiliano yenu, unajua wanakaa nje kidogo, Kiswahili kinakuwa Kiingereza mzee inakuwa.
Yuko chuoni kwenye kule kwenye anafundisha Kiswahili. Anafundisha mpaka music kwenye anafundisha Kiswahili. Hana matatizo, yuko fair.
Thanks God tumewapata wako wote hapa. Mwanangu mambo vipi?
fresh mwanangu kama kawa.
You good? Bana tumetambulishwa new artist wa Mzee Abdul Juma. Umeona eh? Mmefahamiana kwa muda gani?
Muda mrefu sana yani. Yaani muda mrefu sana, yani siwezi nikasema kwamba ni miaka hata 5, yani ni miaka kama 10 nyuma, 20 huko iliyopita. Umeona? Mzee haya.
Na amekuwa akisupport kazi zako, lakini imekuwa ghafla. Ametusurprise kutuambia leo anatambulisha msanii. Tulitarajia labda tungeletewa stories za hivi na hivi, udaku hapa na pale. Then why ikawa kipindi hiki? Mliamua nini mpaka ikawa hivi?
Pia nahisi ni wakati mwafaka. Ni wakati mwafaka umefika, ndo maana mzee akaniambia bana, inabidi nikupeleke sasa duniani. Nikupeleke duniani ukapambane. Ukapambane kwa sababu pia si unajua jina langu tena Tiger, mimi mnyama. Kwa hiyo yani kwanza yani sijui nikwambieje. Tiger yuko Tiger nadhani unajua.
Tiger mwenyewe
Unajua vurugu lake Tiger. Ya, na naomba tu mashabiki au watu tofauti mbalimbali wanipokee. Nakuja kufanya mambo makubwa sana ambayo nahisi sijui nikwambieje bro. Yaani nina hamu sana ya watu wajue ninachokifanya.
Sawa sawa. Nilimuuliza Mzee Abdul, lakini pia inabidi na wewe nikuulize pia. Wametambulisha wasanii wa Rayvanny, ametambulisha msanii wa Harmonize, na wewe pia umetambulishwa. Uko tayari na unaamini kwamba unaweza kucompete na hii ligi ambayo iko hapa katikati? Kwa sababu watu watasema huyu kijana ametambulishwa msimu mbaya, japokuwa Mzee Abdul kakutetea, ila nataka kufahamu wewe kama wewe.
Mimi nahisi amenitambulisha wakati mwafaka kwa sababu mimi sijui nikwambieje bro. Yaani katika sanaa wametambulishwa wao, lakini mimi siwezi nikasema kwamba nimekuja kucompete nao pia. Hapana. Ila mimi nimekuja na sijui nikwambieje na kasi yangu. Umeona? Ya wao ni wao na wakati wao ni wa kwao, lakini mimi nimekuja na wakati wangu, naamini mashabiki wenyewe ndio watakavyoamua. Na nimekuja tofauti sana yani. Yaani na muziki fulani wa tofauti sana bro, yeah.
Sawa. Mzee Abdul, nakukabidhi kadi nyekundu. Nipigie msanii mmoja kadi nyekundu ambaye anaweza kusema atoke kwenye mchezo, J-Boy anaweza kakamata nafasi yake, la sivyo awe makini. Sawa eh? Kama sio kumpa nyekundu mpe ya njano kwamba wewe kijana kuwa makini, kuna huyo huko anakuja.
Amna mtu ambaye anaikosa kuisifia timu yake. Mimi namsifia tu JB Tigers. Mimi na maana atawafukuza tena mchaka mchaka nao, ajitahidi, aache mambo kijinga, afunge buti ya kazi. Ajue kitu gani anachotaka kufanya, asiwe mboteko wa kusema kwamba sasa hivi mimi na nani supporter nyingi, afanye kama aelewe. Na kila muda akubali kuwa mjinga, mimi na maana atafanikiwa. Ya asipate kupenda sifa za karibu na achana mambo ya mengine ya kupita dunia, sababu bado bwana mdogo sana, lakini na imani kutokana na ubishi wake na namuelewa, Mungu atamtilia baraka, Mungu atamfungulia zote za kumfungulia, atamfungulia nyota zake. Mimi na imani iko katika kitu ambacho tukaingia na hajaingia kama kuingia, anaelewa kuna watu ambao wana uwezo wenye kuenda nao sambamba. Mimi na imani kama Isa alivyojifunga basi kajipanga kama wenzetu, mimi Simba, lakini kama wenzetu walivyojipanga Yanga basi ataenda nao sambamba. Ya time.
Jay, wasanii wawili ambao nawakubali, wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike. Tuanze na hao. Najua umeingia hata kama umekuwa nje, lakini unawafahamu na unawasikiliza pia. Inawezekana unawakubali kwa kusikiliza sana kazi zao, lakini inakuwaje? Tuanze na wa kiume.
Wa kiume mimi mwenyewe. Najikubali mimi mwenyewe. Yeah, Tiger. Yeah. Wa kike Zuchu. Zuchu nakubali anachokifanya, kwanza ana talent. Ana talent kubwa, ni msanii, anajituma. Yeah. Yaani ni mtu fulani naona mafanikio yake yatakuja kuwa makubwa zaidi ya hapa. Yeah.
Tayari unasafishwa.
Yeah, mzee wangu acha wake mwanangu.
Mwanangu, mwanangu.
Mzee wangu.
Lakini nyia mkono siwezi kukata mwenyewe.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli mzee.
Nasafisha vitu vya kawaida tu, si.
Kwa hiyo ndio hivyo, namkubali anachokifanya. Kiukweli kwa Zuchu namkubali tena mno mno. Yeah.
Kitu kama collab au vipi utawishi kwa siku za mbele labda?
Yeah, tena itakuwa ni kubwa sana ambayo haijaitokea East Africa na Africa. Yeah.
Sawa, utambulisho wa Mzee Abduli ni mkubwa sana, najua anakutazama. Mwambie Zuchu hi.
Zuchu, hi. Hi Zuchu.
Mimi kwa naomba tukuongea kwamba Zuchu ni baba yako, rafiki yako, mkubwa wako.
Yeah.
Mtu kama amekuwa amependa kutoa kitu ambacho cha kukupa support, basi kama atatoa vitu vyake ukivikubali, basi kunawezekana kwenda na mwenzio support, mkaenda pamoja mkafanya vitu ambavyo vya maana, watu wakavielewa duniani. Hamna mambo ya ubishani sasa hivi, hamna mambo ya kusema wewe nani au nani. Mnaweza mkaa together mkafanya kitu mkapanga, hujui dua la Mwenyezi Mungu linafikia wapi. Mnaweza mkaenda sambamba zaidi. God don't trust.
Sawa bana, mimi nakubali sana na kimoja tu ambacho nisingependa twende mbali sana na vitu kama hizo. Jay, tumeshakupokea na si mbaya, mambo ni mtandaoni, watu watatamani kujua unatumia page gani kwenye Instagram, jina gani?
Na Instagram natumia Jboy Tiger. Jboy Tiger tu ukiandika utanikuta. Yeah. Na Twitter ni Jboy Tiger.
Twitter tupo eh?
Tupo kule kule.
Wengi wanaikimbia hiyo kwa sababu ya mbele.
Tuna maintain yani. Kote huko tupo yani.
Mzee Abdul upo Twitter?
Tita Bamso Ndongoma hiyo.
Mazoezi.
Makubwa.
Anasema fresh. I don't know, kama kuna chochote cha mwisho kuongea na Watanzania, it's your time. Jay, tuanza na Jay, tutamaliza na Mzee Abdul.
Mimi nachoomba tu wa Tanzania wanipokee. Yaani nakuja kuleta mapinduzi fulani ya mziki makubwa sana. Na naomba tu wanipokee na wanipe support. Yeah, nakuja na vitu vikubwa sana bro.
Tuna mengi sana ya kukuuliza, next time lazima tukutafute. Tuna mengi sana lakini sio mbele ya Mzee Abdul bana. Mzee Abdul, neno lolote la kuongea na Watanzania?
Mimi neno kuongea tu kwa Tanzania zangu long time naongeaga, sio kwa sababu nimeona JB Boy ya Tiger. Nishasema mtoto atatokea supporter kwangu kwenye health, supporter kimaisha. Niko na mwanangu pamoja. Naomba kama kuna vitu ambavyo vidogo tumekosea, tusije tukatukanana katika mambo ya simu, tusije tukaletana vitu tofauti. Twende pamoja, ni maisha, kila mtu anatafuta maisha, lakini najua nafikia wapi. Lakini mwisho ni kifo, wote tunaviacha. Tuko katika fight, katika swala la kupita kwenye dunia ya kimaisha. Tuwe pamoja, tupendane Tanzania, wote tupende support. Kama kuna kosa tuambiane, tusitukanane. Yaani vitu vya kawaida. Mungu atubariki, tuwe pamoja. Yaani zuka sana.
Haina noma. Bana, hapa ndo timu hii hapa. Wajaniambia lebo yao inaitwaje, lakini thanks God tumefika na mzee, mimi nimefika bana. Siwezi kukataa wito wako, sio?
Tuko pamoja, karibuni sana.
Haina noma, picha ya pamoja. Asante sana Director MK behind the camera, we out.